Sangu Joseph na wakulima wadogo wa zao la mpunga kutoka wilaya ya Momba mkoani Songwe pamoja na wilaya ya Kyela na Mbarali mkoani Mbeya wameanza kupata mafunzo ya kilimo biashara ili kuongeza uzalishaji ambao utapelekea kuwa na akiba chakula na biashara pia. Taarifa ya Rose Chapewa aliyoko Mbeya inafafanua.
Mafunzo haya yanatolewa jijini Mbeya na kampuni inayojihusisha na kilimo cha zao la mpunga kwa wakulima wadogo ya Mtenda Kyela Rice Supplier, yakiwa yamefadhiliwa na mfuko wa kusaidia wakulima kuboresha kilimo chao SAICOT CTF, yakilenga zaidi wakulima wadogo wa zao la mpunga.
Nia na madhumuni ya shirika hili ni kutaka kuinua kipato cha mkulima huyu mdogo kutoka kiwango cha magunia hayo 4 mpaka 8 kwa ekari, ikiwezekana sasa yafike 30 hadi 40 na kitu kwa ekari hiyo moja. Ukivuna magunia 4 5 katika ekari, hatuiti kama ni kilimo biashara kile, kwa sababu hayo yote yataishia kula tu.
Kilimo biashara ni pamoja na kujua kuanzia hatua zote za kupanda, unataka uvune kwenye eka moja kiasi gani, hicho ndio itakuwa mjue, na baada ya hapo mnakuwa biashara pamoja na akiba ya chakula cha kwa ajili ya kujikimu. Sisi mwelekeo wetu kama kampuni tunategemea kuwatoa kwenye tani 4 kwenda kwenye tani 6.
Afisa biashara mstaafu Aziza Sofia Omar ndiye mwezeshaji wa mafunzo haya. Anasema mafunzo hayo ambayo ni mwendelezo yanalenga zaidi masuala ya masoko na vitendo.
Utajifunza mambo ya masoko, kukokotoa na kupanga bei sahihi, utajifunza uwekaji wa kumbukumbu, utajifunza utafiti wa soko, utajifunza mpango wa biashara. Hata kama wewe ukupanga ukaleta mtaalamu, ujue anachokupangia ni nini. Kwa hiyo utaweka ujuzi wa kilimo, lakini utabidi uweke ujuzi. Na kweli kulima kibiashara ni muhimu, kwa sababu unaweza ukalima mpunga mwingi uweze ukaumaliza.
Wakulima 1500 wanataraji kunufaika na mafunzo hayo ambayo yameandaliwa na SAICOT CTF kwa kushirikiana na serikali, lengo likiwa ni kuwawezesha wakulima wadogo wa zao la mpunga kulima kilimo biashara ili kuongeza kipato chao. Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.
Naam, ni tamati.